Anawakera nini yani? Anawauma nini? Mbona hivyo jamani? Mimi sijawahi kusikia striker wa Simba ana magoli 20 na watu wakalalamika kama hivi, yani mabeki wote wanamuongelea Mayele. Kila beki anaenda anayecheza na Yanga, leo hatofunga Mayele, leo hatofunga Mayele. Kwa mbona mwaka jana sijasikia hivi vitu mimi? Mayele ana magoli 12 tu. 12. Mwaka jana saizi Kagera alikuwa na magoli mangapi? Ulisikia amekamiwa kama hivi anavyokamiwa Mayele? Huyu Asukile kabla hajaanza mchezo leo kaongea kwamba Mayele hatofunga. Nakwambia hivi, Mayele ni mchezaji wa kawaida sana. Why Mayele? Yaani Mayele anawauma nini? Of course. Sasa naambia hivi watani waendelee, kwa sababu Kagera ana magoli 7. Mayele bado ana magoli 10. Waendelee kumshangilia nani yule George Mpole, lakini kwao hatatoka mfungaji bora.
Kwa sababu wewe uko hapa, hebu tuweke sawa kwenye hili.
Mimi sijaona kama kuna tatizo lolote. Unavyoangalia tu ni kwamba ni swala la kiufundi, wote tumeangalia mpira. Hapakuwa na sehemu yote ambayo tunaona kuna mtu amefanya uzembe, either technical bench au wachezaji wenyewe, hakuna uzembe uliofanyika. Ni kwamba mpira ulikuwa ni wa kukamiana. Prison amecheza kutumia nguvu nyingi, sisi tulikuwa tunapeleka kwa pasi. Lakini mwisho wa siku plani yetu A na plan B ya kipindi cha pili havikufanikiwa. Lazima ukubali matokeo wakati mwingine, kwa sababu ni jambo ambalo ni la kimchezo. Haiwezekani kwamba klabu ya Yanga Afrika ikawa inashinda mechi zote kuanzia ligi ya kwanza mpaka inakwisha. Hatujapoteza mechi, lakini kudrop point 2 ni kitu kikubwa. Ukidrop point 2 au 3 mfululizo ni kwamba umeshapoteza point 6, ni sawa sawa na kwamba umepoteza mechi 2 mfululizo. Lakini naamini kabisa kwamba wanaotufuatia bado wako nyuma yetu, na sisi tutaendelea kutengeneza gap. Bado kuna mechi nyingi zinakuja kwa mbele yetu, tunajipanga kwa ajili ya kwenda Dodoma, kwenda kucheza na Dodoma FC ili tuweze tukaangalia jinsi gani kuweza kupunguza ile gap kati ya sisi na wanaotufuatia.
Supele, unadhani mmewezaje kuwazuia Yanga katika uwanja huu wa Mkapa na uwanja wa nyumbani waliofunga?
Tutashindaje kuwazuia kwa sababu gani? Wenyewe wanatumia si miguu miwili na sisi tunatumia miguu miwili. Wangekuwa wanatumia miguu sita, tungeshindwa kuwazuia. Lakini kwa sababu tumeweza kunani, wote tuko sawa kwa sababu ilikuwa 11 kwa 11, kwani tushinde kuzuia?
Kwa kiasi gani plani ya mwalimu imefanikiwa katika mchezo huu? Na
Nafikiri umeona plani ilivyofanikiwa, kwa haina haja sana kuanza kuelezea.
mmejipangaje kuhakikisha kwamba hamshuki kwenye ligi kuu soka Tanzania bara?
Tumejipanga vizuri, ndio maana unaona tunazidi kuendelea kuboreka kadi siku ya siku.
Ubora wa Yanga unauzungumzaje katika mechi ya leo?
Wako vizuri.
Na unaamini kwamba watatoa kikombe cha ligi kwa mwendo huu?
Hii ni ligi na bado haijaisha.